Mwezi mzima unakuwa na 300 ya nini? Eh? Yaani bora tu tuende kwa mganga hapo tukafanikisha kila kitu, yaani mtu unakuwa na hela ukiamka asubuhi pesa zimejaa kwenye ungo. Au unasemaje? Eh, yaani mke wangu mimi sasa hivi sitaki upate tabu kabisa. Ona hata nywele zenyewe jinsi zilivyo. Sasa hivi ungekuwa saluni sasa hivi. Umeona sasa mke wangu, sehemu ya mganga wenyewe unaona ndio hii.
Karibu, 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 karibu.
Asante, asante mganga.
Shida yenu nishaijua.
Ndio.
Eleza, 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 eleza.
Ndio mganga. Unajua mganga, sisi tumekuja hapa, yani tumetoka huko tumekuja hapa tuna matatizo. Umeona tunataka pesa. Umeshaona? Maki kuwa na 300 kila siku na unakuwa na 300 unakuwa na 300 kila siku unakuwa sio tunataka hela nyingi sisi. Uongo mke wangu? Eh, au unasemaje?
Masharti ni mawili tu, inatakiwa mkizi masharti tu.
Eh, ndio hayo masharti.
Utakuwa unapigwa makofi 20 kila mwezi.
Ah, sasa hayo makofi 20. Mbona ngumu sana?
Kama itawezekana, kama nataka utajiri, makofi 20 kila mwezi.
Ndio. Ehe.
Vua shati.
Hamna shati.
Ya mwene kumwitu mwe, ya mwete kumwitu mwe.
Anasema?
Ya mwene kumwitu mwe, ya mwene kumwitu mwe.
Ah, masharti sasa haya. Angaliaga hapo. Umesikia? Kama ni masharti mganga amezidi. Umesikia? Mimi sio kupigwa makofi kiasi hicho, ndio masharti gani haya?
Unataka utajiri? Unataka utajiri?
Sasa wewe mnataka utajiri, makofi gani unapiga namna?
Unataka utajiri? Nakupiga kimbunga mimi. Nakupiga kingora.
Unipiga kimbunga nini? Makofi gani mtu unapigwa makofi, mkuja kwa mganga unataka hela unapigwa makofi.